Tumewaletea comparison ya nini?
Ya wheelbarrow na baiskeli.
Na baiskeli. The comparison. Ya, hii baiskeli yangu inashinda yako mjamaa ba. Ha?
Yake nakusaidia kwanza nani?
Hii zinabeba watu, yani hii inabeba vitu kubwa, inabeba watu. Kwanza hii inabeba watu. First of all, inabeba watu.
Watu kama nani?
Si mtu kama mimi unaona imenibeba mimi kwa saa imenibeba.
Kwanza tukianza na hii, hii inabeba vitu kubwa.
Vitu kubwa.
Tena hii tena ni symbol ya UDA.
Na si hata mimi nimebeba gunia mahindi hapa. UDA, Simba UDA.
Bottom up.
Bottom up.
Naona inatusaidia sana.
Na hii mimi nabeba maji. Kwanza inabeba maji. Maji ni uhai bro, maji ni uhai.
Sasa hata yangu nataka niweke generator ikuwe inakimbia.
Inakimbia. Sasa utakuwa unapanda.
Nitakuwa napanda na ka customer hapo hivyo.
Kwanza hii alafu inaweka pressure.
Sasa angalia baiskeli, hii baiskeli inakaaje kwanza?
Hii inaweka pressure bro, hii. Hii nikikalia hapa hivi.
Hii baiskeli ni ya watoto bana.
Hii ni watu kubwa tunatengeneza ndio tuna model inaweza kuwa gari.
Uko sure si ya mtoto wako?
Hii ni yangu bro, inaweza kuwa mtoto kweli. Hii tunaunda inakuwa gari soon. Ndio hii tunaweza ipaka rangi. Sasa hii ukipaka rangi inachafuka. Angalia vile imefanana.
Angalia hii unapiga naye hustle vizuri pale Wednesday sokoni.
Na ni chuma.
Unapiga hustle vizuri.
Sikiwe inalia ni chuma ama tupeleke kwa scrap.
Hii. Wewe, hii scrap haiwezi.
Haiwezi.
Hii ndio inanilisha bana. Inanivisha, inanilisha, inanivisha kila kitu.
Kila kitu. Sasa ndio kusema hata mimi niuze baiskeli yangu.
Wewe uza tu uchukue remote hii. Hii ndio form.
Simbo ya UDA.
Bana.
I think you uko na idea but naweza hata mimi naona ninunue wheelbarrow.
Uza hii mkebe, chukua gari.
Hii mkebe hii bana.
Chukua gari twende sokoni.
Twende sasa. Wacha tuende, wacha tupeleke kwa soko hii sasa tuuze bana.